Unapouza High-Ticket yoyote, kuna mambo matatu ya msingi ambayo unatakiwa kuweza kuzingatia. Jambo la kwanza tunasema ni identify the need. Hapa ni unauliza maswali ya kutaka kujua kwamba je, huyo mteja kila anachokihitaji au kulingana na tatizo lake una uwezo wa kumsaidia? Kwa hiyo ukiona kuwa unaweza ukamsaidia, basi unakuja kwenye jambo la pili ambalo tunasema amplify the pain, ongeza maumivu. Yaani ukijua kwamba unaweza kumsaidia mteja, uliza maswali ambayo yatamfanya ajione ya kwamba hilo tatizo sio kitu kidogo, bali ni kitu kikubwa na anahitaji msaada. Mfano, unaweza kumuuliza labda tatizo hilo limekuathiri vipi kwenye maisha yako. Then baada ya hapo utaendelea uta dig deep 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 ili aweze kufunguka na aweze kujiona kwamba ni kweli ana changamoto na anahitaji msaada. Jambo la tatu na la mwisho, mcholee picha halisi ya kule anakotaka kufika. Yaani ajione kwamba hilo tatizo alilokuwa naishi, tatizo alilokuwa nalo limeisha na hivyo anaishi maisha yale anayatamani. Ukiweza kufanya hivi, mteja atakulipa bila kuleta pingamizi. Hautakuja kusikia sijui bei ni kubwa au nipunguzia, ila isipokuwa atakushukuru vibaya mno. Nenda kafanya hivyo alafu uone matokeo yake.